Tatu ambalo tunajifunza, kama tumesema yako mengi, lakini sababu ya muda, ni swala zima la umuhimu wa kupanga mambo yetu.
Naam.
Tunaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa dhuluma imekithiri katika mji wa Makka, alikaa muda mrefu sana kufikiri, na baada ya kutoka Taif, baada ya kupigwa na nini, alikaa muda mrefu sana akitafakari. Na katika mambo alikuwa akitafakari ni sehemu atakayohamia kwa ajili ya kuuhami Uislamu na Waislamu.
Naam.
Kwa hiyo sehemu alitafuta akakuta kwamba ni Madina, sehemu ambayo inafaa ni Madina, kwa sababu tayari watu Madina walikuwa watu wako kidogo wako civilized kuliko walivyokuwa watu wa Makka.
Naam.
Kwa hiyo akaona ni bora amteue Mus'ab ibn Umair tunamzungumza awe ni balozi wa kwanza kule. Kwa hiyo ni planning, na ilikuwa ni kwa siri kubwa kiasi kwamba watu hawajui hata Mus'ab ameenda kufanya nini, siri kubwa.
Naam.
Lakini akapanga kwamba hata katika kuhama waanze kuhama kidogo kidogo, familia moja moja, ili isilete, wasiondoke wingi, isilete mtikisiko katika mji wa Makka, watu wasielewe.
Usiondoke wingi.
Na kweli walikuwa wanahama kidogo kidogo, wanahama kidogo kidogo, wanahama kidogo kidogo. Lakini yeye vile vile akajiwekea siku maalum ya kuhama, na akachagua mpaka company atakayehama naye ambaye ni Abubakar.
Mipango mikakati.
Mpango wakati mzima Abubakar alikuwa hajui kitu chochote Sheikh. Amepanga kila kitu kwamba atahama na Abubakar na watu wachache, na akapanga kwamba watakavyohama hawatakwenda katika ile njia ambayo imezoeleka, wataenda katika njia ambayo ni tofauti ili wasifuatwe. Wakachagua mpaka pango watakwenda kujificha kwa muda siku 3 kuwapoteza Makureishi wasiwapate. Yote haya yalikuwa yamepangwa kabla ya tukio kwa muda mrefu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka nani atakayeleta chakula katika pango lile, mpaka ile miguu itakuwa inafutwa, zile nyayo zinafutwa na nani imepangwa, mpaka atakayeteuliwa kuwaonyesha njia, wala hakuchukuliwa Muislamu, alichukuliwa mmoja katika washirikina, Uraiqat anaitwa, hodari wa njia, aliteuliwa. Kwa kila kitu kilipangwa, siku ambayo Mtume, mpaka siku ambayo atalala kitandani kwake nani, Ali ibn Abi Talib, siku ambayo atakayeondoka. Kwa hiyo hivi vitu vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam alivipanga kwa maana ya tukio zito hili ambalo la kuhama. Sasa kama nilivyosema mwanzo, kwa kuna uwezekano wa Allah subhanahu wa ta'ala kumsafirisha tu.
Naam.
Lakini kwa nini alimwacha? Kwa sababu sisi tujifunze kutokana na safari yake kwamba mambo yetu sisi kama Waislamu yanahitaji planning. Na hii kitaalamu ni mpango mkakati, strategic planning ya muda mrefu ambayo ilisaidia kuhami umma, kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama Waislamu tuna umuhimu mkubwa wa kupanga. Tuwe na mipango ya miaka 5, tusikurupuke katika mambo tunayofanya.
Sikurupuke tu.
Tunahitaji kitu fulani, tunapanga kuanzia sasa hivi. Mipango inakuwa na usiri ndani yake. Tunachagua watu munasib katika sehemu munasib, wanaweza kutekeleza yale majukumu, sio kuwekana kwa sababu tunajuana, mtoto wa ndugu yangu huyu bwana ni mwenzetu. Kila mtu na qualification yake, na ndivyo alivyokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliweka kila mtu na qualification yake. Muonyesha njia ni fulani, atakayeleta chakula ni fulani, atakayefuta kitu fulani ni fulani.
Hakuna kuangaliana usoni.
Hakuna kuangalia na usoni. Atakayeleta kipando ni fulani, atakayeleta kitandani kwangu ni fulani. Kila mtu amepewa role yake ya kufanya. Kwa hiyo sasa katika umma wa Kiislamu swala la planning sio swala limeletwa na Magharibi, ni swala lipo katika historia ya Kiislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanga vitu vingi, na kama sio kupanga labda Uislamu usingetufikia katika siku ya leo. Kwa hiyo zingatio kubwa ni planning katika mambo yetu.
Mikakati yetu tuiweke sawa, alafu ndo tupange.
Mikakati yetu inakwenda vipi? Naam, iende kwa siri, iwe ya muda mrefu, wapewe watu ambao wana uwezo wa kuifanya ile mikakati, kuitekeleza ile mikakati katika taasisi zetu. Changamoto zetu kubwa ni zipi? Ndio kuhama kwetu huko. Tunataka elimu, tuwe na vyuo vikuu vingi, vyuo vya Kiislamu vingi, tuwe na mahospitali labda ya rufaa kama Waislamu, tuwe na hili, tuwe na lile. Vitu vyote hivi ndugu yangu Mgema havitaweza kufikiwa sio tu kwa dua peke yake. Kupanga kwanza, halafu dua.
Udarueshi ufate mikakati.
Naam, naam. Kwa sababu Mtume alikuwa anaweza kuomba peke yake, dua peke yake, lakini hakufanya hivyo.
Kaweka mikakati.
Kaeka mikakati, halafu ndio akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe naye na afikishe na Mwenyezi Mungu kweli akamnusuru.